The MOST COMMON MISTAKE I've realized people are doing when it comes to design and building their dream home ni kuanza bila plan. Unapata kuna ule fundi wa kwenu amekuja akakudanganyilia, akakwambia ni aje, hakuna haja ya kuita ma engineer ama ma architect because watakukula pesa bure. Fundi kenye anafanya, anakuja anakubrainwash that you don't need a design. But at the back of the fundi's mind anafikiria ukileta designer utakuwa umemnyang'anya kazi ya ufundi. At the end of it all, mnakuja mnaanza kazi bila plan, bila budget, bila mpango, and the result of this is unapata maybe after nyumba imekuja imetokea, umeanza kufanya walling, you don't like the room sizes, you don't like the arrangement. Another thing, because haukuanza na budget, unajipata pesa yako imeishia katikati. This is an advice kwa kila mtu mwenye anataka kujenga. Please, please, please make sure you start with planning. And when I talk about planning, is proper planning with an professional building construction plan. A professional planner is supposed to come to your site, achukue what we call design data, achukue the measurement, and then from there now ataweza kukupe a building plan that has an architectural plan, structural plan, mechanical plan, electrical plan, na hiyo hiyo complete plan yenye naongelelea ndo itakuja ikupatie an accurate budget. So now kama ni foundation utajua it's 1 million ama 1.5, kama ni walling utajua ni 500,000 ama 600, kama ni roofing utajua roofing inataka 1 million ama 2 million. That way now hata kama hauna pesa yote ya kujenga utaweza kujua kama umesave only 2 million, utajua hii 2 million nikianza inafaa inifikishe hapa. Na kama phase ni ya 2.5 na uko na 2 million, kwanza utangoja mpaka ile siku yenye utakuwa na that 2.5 million. So guys, please take care. Don't be misled into starting your building without a professional planner. Kama uko hapo na unataka kujenga, make sure you get in touch, nikuje site nifanye hizi vitu zote nimeongelelea, na that way you're able to plan better and build better.